Ahadi iliyotolewa na serikali kwa wananchi ya kuwapelekea huduma ya umeme inatimizwa bila kigugumizi chochote. Sasa leo tumezungumza mengi, lakini nataka mfahamu tu kwamba utekelezaji wa mkandarasi huyu sio mzuri. Leo tunapozungumza, utekelezaji wa kupeleka umeme kwenye vijiji hivyo ulipaswa kuwa ni zaidi ya asilimia 60. Lakini kama alivyozungumza mkuu wa wilaya, leo hii tunapozungumza ni asilimia 8 tu za utekelezaji ndio zimefanyika. Na hapo ukizungumza hivyo unazungumzia utekelezaji kwa wilaya ya Mkinga ni sio zaidi ya asilimia 3. Utekelezaji kwa wilaya ya Korogwe sio zaidi ya asilimia 3. Utekelezaji kwa Pangani ni kama asilimia 1.5. Sasa hii haiwezi kukubalika hata kidogo, kwa sababu serikali imeweka mazingira mazuri ya kumwezesha mkandarasi huyu kufanya kazi yake. Mkandarasi huyu amekushalipwa fedha za kuanza kazi takriban bilioni 3 na kitu. Fedha hizi amepewa tangu mwaka jana mwezi wa pili, mpaka leo hakuna kilichofanyika. Kwa hiyo tulidhani tuitane leo tuweke makubaliano jinsi ya kwenda, ili akishindwa kuendelea, akiendelea na utekelezaji huu mbovu, basi hatua za kimkataba ziweze kuchukuliwa. Lakini kimsingi, kwa niaba ya wabunge wenzangu, mbunge wa Korogwe Vijijini na mbunge wa Pangani, haturidhishwi hata kidogo na jinsi ambavyo mkandarasi huyu amekuwa akifanya shughuli hii. Kwa makubaliano tuliyokubaliana leo, tumekubaliana kwamba kuanzia sasa kila mwezi atahakikisha anawasha umeme kwenye vijiji 10. Tunaamini akifuata utaratibu huo, ikifika mwezi wa saba vijiji vyote ambavyo vilikuwa vimepaswa kuwa na umeme vitaweza kupata umeme. Akishindwa makubaliano haya, na tumepeana muda wa mwezi mmoja wa angalizo, akishindwa, ni matumaini yetu kwamba REA wataangalia vifungu vya kimkataba vilivyo ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa.
Mkandarasi ufanyaji wake kazi hauridhishi, yuko nyuma sana. Tulishapokea malalamiko kupitia kwa mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Kitandula, na tukaona tuje tukae naye tuzungumze, tuangalie wapi amekwama na jinsi gani tunaweza tukatoka hapa. Huu mradi kwa mkoa wa Tanga, huyu mkandarasi anatekeleza mradi kwenye wilaya ya Korogwe, Pangani pamoja na Mkinga. Jumla ya vijiji ambao watavifikishia umeme ni 79. Vijiji 79, vijiji 54 viko wilaya ya Mkinga, vijiji viwili mwanzo vilikuwa vitatu lakini vimepungua viwili viko wilaya ya Pangani, na kwenye wilaya hii ya Mkinga kuna vijiji 20, mwanzo vilikuwa 25 lakini vimepungua sasa hivi viko vijiji 23. Kwa hiyo Korogwe 54, Mkinga 23 na Pangani viwili, ukijumlisha unapata vijiji 79. Ni mradi mkubwa, ni mradi ambao unatumia pesa za serikali na gharama ya mradi wote ni karibu bilioni 22 ambazo mkandarasi atalipwa na serikali kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Kwa hiyo baada ya kuona amesuasua kwa muda mrefu na kupokea malalamiko ya waheshimiwa wabunge, tumeamua tuje tukae naye na tumekubaliana mambo kadhaa ya msingi katika kufanya mradi utekelezwe kwa haraka. Jambo la kwanza ilikuwa ni upatikanaji wa vifaa vya ujenzi wa mradi. Bado tumeona vifaa vingi viko chini. Leo tumeweza kuongea mpaka na wazalishaji wa nguzo na wametuahidi kwamba nguzo ziko tayari, wanatakwenda wakafanya ukaguzi ili zianze kuja. Kwa hiyo tumekubaliana nao kwamba kuanzia wiki hii vifaa vya mradi vianze kuja. Lakini zaidi ya hayo tumekubaliana nao pia, hili sasa ni maagizo. Tumewaagiza kwamba kuanzia sasa hivi kila mwezi angalau wawe muwasha vijiji 10 katika loti yao. Na tumewambia uwashaji wa vijiji 10 lazima uzingatie pia mgawanyo wa kiwilaya. Kwa kama atawasha 10 anaweza vichache vikawa Korogwe, Mkinga pamoja na Pangani. Hilo ni la pili. Lakini sasa ili kuhakikisha kwamba anatekeleza yale ambayo tumeahidiana, tulikuwa tunafanya vikao vya wiki 2, vikao vya ufundi kwa maana ya set meetings, lakini tutafanya vikao vya uongozi high level meeting Baada ya mwezi mmoja kuangalia kama kweli yale tuliyokubaliana anatekeleza. Na ukweli ni kwamba ana option mbili tu, afanye mradi ili aendelee na hii kazi au ashindwe kutekeleza tuliyokubaliana, sisi tutachukua hatua za kimkataba.
First, very thanks all the Tanzania peoples and Tanga peoples. Yeah, give us chance we can let us to improve our performance. Yeah, in this 1 month, yeah, we organized all our groups resource and to push all the project and our team to working hard to finish the project as on our plan. The good news is today the meeting is successful, and we have the new plan, and we already get all this requirement. And this afternoon we go back to Tanga with TANESCO peoples and REA peoples together to make more details plan and submit it to them and signatures. Yeah. The reasons is we meet many, many challenges. First is that that times the material price is increased so fast. Yeah, in all the world because the world environment is that times is changed like Russia and Ukraine. This like that's all the transportation fee, everything fee is even fuel fees from 2,300 increased to 3,400. Yeah, all the now is some material already come back. Yeah, so this one is but the good is we already order the almost the materials, and we go back to push them to send to materials in this week to send the site, and also building the different warehouse in this three area to protect this progress can implement as plan, as our new plan.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.